Wadogo zangu, habari zenu? Kwa majina yangu naitwa Eva Alfonsi, nimetokea hapa hapa Shalom Temple katika kitengo cha watoto, yani Sunday School. Pia namshukuru Mungu kwa kunipa kibali cha kusimama mahali hapa. Na somo langu siku ya leo linahusu shukrani. Kwanza tutaanza, shukrani ni nini? Shukrani ni hali ya kumshukuru Mungu au mtu kutokana na mambo ambayo amekutendea. Lakini watu wa sasa hivi hawakumbuki kumshukuru Mungu. Wanamshukuru Mungu pale mambo ambayo amewatendea. Lakini tukianza kuyafikiri mambo ambayo Mungu ametutendea ni makubwa sana. Hebu fikiria kuanzia mwezi wa kwanza hadi mwezi huu wangapi wamekufa? Kila siku watu wanakufa, kila mwezi watu wanakufa, lakini kutokana Mungu anakuona wewe ni wa thamani hadi leo uko hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mungu anakuona wewe ni wa thamani, ndio maana hadi leo uko hapa ukisikiliza neno la Mungu. Tunatakiwa tumshukuru Mungu kwa kila jambo, maana ukianza kufikiria mambo ambayo tunatakiwa tumshukuru Mungu ni makubwa sana. Hata uhai huu tuliopewa ni zawadi kubwa kwetu sisi. Kila unapoamka unatakiwa umshukuru Mungu, kwa maana Mungu amekuacha wewe kutokana Mungu anakuona wewe ni wa thamani, amekuacha kesho Anafikiria, anatathmini ile pumzi aliyokuwa anapewa na Mungu toka yupo mtoto mdogo hadi amefikia umri huo, alikuwa anapewa bure na alikuwa hadaiwi chochote. Je, kama angekuwepo anadaiwa hela, tungemlipa Mungu wetu mahela mangapi? Yule baba analia huko anamshukuru Mungu, huko anaumwa anamshukuru Mungu kwa ile pumzi aliyopewa. Hivi kwa sasa hivi kuna mtu anaumwa kweli aanze kumshukuru Mungu kwa ile pumzi kweli? Lakini yule baba analia. Naomba wapendwa, tumshukuru Mungu. Hata huo uhai uliopewa mshukuru. Kuna wengine wameukosa, lakini wewe unao, kutokana Mungu anakupenda, anakujali. Mungu wetu mwenye rehema anayetupenda ametuachia uhai wa bure. Hatulipii chochote, hatulipii kitu chochote, wala salio wala bando, hatulipii. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo ukiona mambo yako vizuri yanaendelea, mshukuru Mungu. Ukiona unafanya vizuri madarasani, mshukuru Mungu. Ukiona kila jambo unalolifanya unafanikiwa. Kuna wengine walijaribu hilo jambo wakashindwa, ila kwa kuwa Mungu anakuona wewe ni wa thamani na ndani yake Mwenyezi Mungu una nafasi, akakuwezesha ukafanikiwa. Kwa hiyo tunatakiwa tumshukuru Mungu, kwani ukimshukuru Mungu tunazidisha utukufu wake, tunakuwa tumemtukuza zaidi.
Kanisa la FPCT Shalom Temple liko mtaa wa Nyihogo hapa Kahama mjini. Unavuka pale njia panda ya Dolphin, unaelekea kama unakuja halmashauri ya mji. Ukishavuka halmashauri ya mji, mkono wako wa kulia utavuka barabara ya kwanza ya vumbi na barabara ya pili ya vumbi. Barabara ya tatu utakata kona mahali panapoitwa Mnazi Mmoja, na kisha utavuka studio ya Kichomi na utakwenda kama hatua 20 au 30, utakata mkono wako wa kushoto kona ya kwanza tu, na ndipo utaliona kanisa kubwa mbele yako. Basi utakuwa umekwisha kufika FPCT Shalom Temple. Nitafurahi kuwa pamoja nawe, nitafurahi kututembelea, nitafurahi nikikuona tukiabudu pamoja. Mungu akubariki sana.